Your official election station.
Hujambo mtazamaji popote ulipo jioni hii, ikiwa inaelekea saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, imesalia siku 7 kabla taifa liingie kwenye uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya. Hivyo basi tumekuandalia taarifa kuanzia leo mpaka baada ya uchaguzi ambazo zitakuwa zinaangazia zaidi swala la uchaguzi na mambo kama hayo, kando na taarifa zingine ambazo zinazoendelea kuchipuka. Hii ni stesheni yako ya uchaguzi, yani KTN News, na vile vile tuko na KTN Leo ambapo tunakuletea taarifa hizi na nyinginezo. Mimi naitwa Ali Manzu, vile vile nina mwenzangu hapa studio labda kutuelezea tu yale ambayo yanayoendelea kujiri, Ben Kitili.
Indeed, thank you, Manzu. I'm Ben Kitili at the summit here at the KTN News Election HQs. This is where we shall be dissecting the big issues, the numbers, the trends, talking to the politicians on the summit here every night, all the way until election night and even beyond, until the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, declares that a president has been elected. We shall also be focusing on other elective positions with a special focus on the county seats, the second Senate after the promulgation of the 2010 Constitution, as well as the 47 gubernatorial battles across the Republic. We have our teams have already started going around the country. We have a team that is in the county of Kajiado. Mashirima Kapombe has been focusing on that area. A caravan, the Kivumbi 2017 caravan that is en route to Mombasa. We shall be going to them to tell us, to give us the issues there to the people of the county of Kajiado. On the other side of the country, Mary Kilobi is with the other team in the county of Meru, talking about the politics of Meru, the issues of Meru. People have been voting there to just tell Kenyans, give Kenyans a feel of what is happening in this 2017 election. Back to you, Manzu.
Bila shaka, asante sana mtazamaji, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye sura mpya wa taarifa zetu ambazo tunazianza leo za uchaguzi hapa nchini Kenya. Mimi naitwa Ali Manzu, moja kwa moja tuanze na vidokezo.
Afisa wa ngazi ya juu katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Chris Msando afariki katika mazingira ya kutatanisha.
I demand from the government that they provide security for all employees of IEBC.
IEBC yataka ulinzi zaidi kwa maafisa wake Kenya inapojiandaa katika uchaguzi mkuu ujao. Na msafara wa KTN News waanza ziara rasmi katika kaunti mbalimbali kwa matayarisho ya kukuletea matukio ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati sasa anataka usalama zaidi kutolewa kwa maafisa wa tume yake ili kuhakikisha wanasalia salama wakati huu wa uchaguzi. Chebukati aliyeongoza maafisa wa tume hiyo kuifariji familia ya Chris Msando ametaka uchunguzi wa kina kufanywa ili kubaini chanzo na sababu ya kifo cha meneja huyo. IEBC pia imetangaza kuahirisha kwa zoezi la majaribio ya mitambo ya matokeo ya uchaguzi lililotarajiwa kufanyika mapema hii leo nyakati za alasiri katika ukumbi wa Bomas.
We are a few days from elections, and we all know it's the duty of the government to provide security for all Kenyans. And at this point in time, I demand from the government that they provide security for all employees of IEBC for us to give Kenyans a free and fair election. We are working with the police and the family to ensure that the killers of Chris Msando must be brought to book. As a commission, we are looking forward that all Kenyans must be secured, all employees of IEBC must be secured, For this country to have a free and fair election.
Biwi la simanzi limeendelea kuigubika taifa kufuatia mauaji tata ya meneja wa kitengo cha teknolojia na mawasiliano katika tume ya uchaguzi nchini IEBC Chris Msando. Mwili wa Msando ulipatikana katika eneo la Kikuyu baada ya kuripotiwa kutoweka siku ya Ijumaa. Shadrack Miti ana mengi kuhusiana na mauaji hayo.
Alafu she was called by the police to come to county. Alafu
Mtazamaji, naarifiwa taarifa hiyo itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu. Mwanahabari mwenzangu anaendelea kuiandaa jikoni. Hata hivyo, shehena ya kwanza ya karatasi za kura ya urais zinatarajiwa kuwasili ama zimewasili jijini Nairobi usiku wa leo baada ya kuondoka Dubai nyakati za alasiri. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba yuko Dubai na alikuwa katika uwanja wa ndege wa Sharjah wakati karatasi hizo zilipokuwa zikisafirishwa humu nchini.
Uwanja wa ndege wa Sharjah hapa Dubai ulikuwa na shughuli kochokocho mchana kutwa, kampuni ya uchapishaji ya Al Ghurair ikijizatiti ukucha na jino kuhakikisha inasafirisha shehena ya kwanza ya kura za urais Nairobi bila kuchelewa. Na muda mfupi baada ya saa 9 alasiri saa za Afrika Mashariki, mzinga ukapaa angani kuelekea jijini Nairobi. Shughuli iliyokuwa inasimamiwa na makamishna wa IEBC Roselyn Akombe, Paul Kurgat na naibu afisa mtendaji Betty Sungura.
I want to say that we are very satisfied that now the papers will be in Kenya by the end of business tomorrow, and distribution will start immediately.
This will have the first batch of presidential ballot papers, which is 192 pallets from county number 1 Mombasa to county number 30 Baringo. The balance 17 counties, the ballot papers will fly from Dubai tomorrow evening and it will arrive tomorrow night at 8:20.
Kuhusiana na madai ya mrengo wa NASA pamoja na chama cha Daktari Ekuru Aukot cha Third Way Alliance kwamba tayari kuna karatasi za kura zilizosafirishwa kisiri nchini Kenya, IEBC na kampuni ya Al Ghurair zinazidi kukanusha vikali tetesi hizo.
Single presidential ballot paper has left UAE at this moment. So there cannot be any presidential ballot papers in Nairobi.
Pia kuna kasheshe kuhusiana na swala la uchapishaji wa 1% ya kura za urais. Kampuni hii ya Dubai inaeleza kwamba ni kura milioni 1.2 pekee zaidi zilizochapishwa na zitasambazwa kisawa kwa vituo vyote 44,883 vya kupiga kura, ambapo ni sawa na karatasi 29 pekee zaidi zitakazoongezwa kwenye kila kituo ili kuokolea watakaoharibu karatasi zao za kura kabla ya kutumbukiza kwenye debe.
There is no possibility of one extra ballot paper or one ballot paper short. The ballot papers are thoroughly quality checked and it is exactly delivered to the numbers ordered by IEBC.
The American company Shredex shredded everything. All the templates were destroyed by the stakeholders who were here. Each had a piece to cut, folded and shredded.
Vile vile karatasi zote za kura kwa viti vya wakilishi wodi nchini, yani MCA, zitaingia nchini Kenya saa 6 usiku hii leo. Kusafirishwa kwa shehena ya kwanza ya kura za urais bila shaka ni dhihirisho kutoka kwa IEBC kwamba mambo yako sawa kama sahani na kawa kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 8 Agosti. Duncan Khaemba, KTN, Dubai.
Asante sana Duncan Khaemba kwa taarifa hiyo. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameendelea na kampeni zao katika maeneo ya Kisii, Bomet na Kakamega kwenye mkondo wa lala salama ili kutafuta uungwaji mkono siku 7 kabla ya uchaguzi mkuu. Kwenye mikutano yao, viongozi hao wameonekana kusuta muungano wa upinzani wa NASA kwa kile ambacho wamedai ni kukosa sera zitakazowafaa Wakenya.
Vilevile wamewashtumu wakidai njama yao ya kutaka uchaguzi mkuu kuahirishwa. Rais Kenyatta na Ruto wamewarai wakazi huko kuwapa muhula wa pili ili kuweza kuongoza.
Si munaona? Hiyo ndio ballot paper.
Hata mimi nashindwa saa ingine ni nini inaingia kichwa ya Isaac. Kuja kulete mtu ambaye anajua ameangamiza maisha ya watu. Mutatupatia mama wa kwanza kuwa gavana katika taifa la Kenya. Mutatubadilishia huyo mtu ambaye ametembea na mtu wa kitendawili aende, waende nyumbani pamoja.
Tumekubaliana tarehe 8 mwezi wa 8 hakuna mtu Bomet ambaye ataingia kwenye mtego ya kunasa panya. Sisi wote ni Jubilee. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Bomet is Jubilee 101%. Umeona vile wamekuja kabisa kwa wingi. Utarudi hapa tusherekee na utakuta Bomet, a change Bomet, a transform Bomet.
Wanasema wabadilishi yako yako utapata 5 tena. Kwa haya machache na mengi, muko ndani, muko ndani, ndani, ndani.
Mtazamaji, kumbuka katika sehemu yetu ya pili ya taarifa za KTN News tunakuletea makala maalum ambayo yanaambatana na siku hizi ambazo tupo tukiangazia zaidi swala la wale wakimbizi wa ndani kwa ndani ambao je, tunauliza wanatumiwa kwa manufaa ya siasa au hali yao iko vipi? Mwanahabari mwenzangu Zubeda Kome atakuwa ni mwenye kuletea makala hayo katika sehemu yetu ya pili kwenye KTN News. Hata hivyo, naendelea kutazama taarifa za KTN Leo Kivumbi 2017. Napumua kidogo, nitarudi kwenye muda usokuwa mbali vile, yani endelea kuwa nasi.
KTN News, your official election station.